Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Mambo ni mbembe engulu mbembe indama ejali mwenda. Mbembe engulu mbembe indama ejali mwenda, nikiwa na maana ya kwamba dawa ya moto ni moto, kwamba mambo ni mpekeche mpekeche, kama sio mambo ni mukide mukide, ya kwamba mzaa wa mama mzaa wa mama basi mtoto no, samahani, sio mzaha wa mama, mzaha wa mbuzi mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Mambo ni magumu na mambo ni magumu huko Afrika Magharibi. Sasa najaribu kuwaza mimi kwamba je, Umoja wa Ulaya Umoja wa Ulaya na ndugu zao wote kwa ujumla watamsaidia Mfaransa? Ndio swali langu mimi najiuliza kwamba je, Umoja wa Ulaya na majirani zao wote kwa ujumla, je, watamsaidia Mfaransa Afrika Magharibi? Kwa sababu kumbuka Mfaransa alipoteza Guinea Conakry kwa kina Mamadou kule. Guinea Conakry Mfaransa alipoteza. Kama hiyo haitoshi, vile vile Mfaransa alipoteza pia huko Burkina Faso mwaka jana 2022 Mfaransa alipoteza Burkina Faso. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile Mfaransa huyu mwana kwenda mwana kulaaniwa. Sababu huwezi wewe ukawa una mpaka vinchi vidogo, kanchi kana population ya watu milioni 2 kweli, unachota dhahabu, unaiba mbao, unaiba madini ya kutosha, unashindwa kweli kusaidia kanchi kenye watu milioni 2, hata angalau basi unachinja kuna umaskini mkubwa. Ndio maana tangu mwanzo, tangu zamani nikiwa nawafundisha wanafunzi wangu niliwaambia kwamba colonialism never intended to develop Africa. Alizungumza pia mwandishi mmoja wa Kenya anaitwa Arthur Okoti ya kwamba colonialism never intended to develop Africa. Hawajawahi kufikiria kuisaidia Afrika ipige hatua, hawajawahi kufikiria hata yani on their meeting table. On their meeting table they have never hawajawahi kufikiria siku moja kwamba tuipiganie Afrika hata angalau basi. Tumeibia Afrika kwa miaka mingi, tumetawala Afrika kwa miaka 500, tumewachukua Afrika utumwani kwa miaka 500, miaka 1000. Sasa basi angalau basi warudishe fadhila, walipe basi, walipe hisani kwa Waafrika. Tumejenga Ulaya, tumejenga Marekani, tumejenga. Sasa kwa nini basi? Kwa nini basi wazungu wanashindwa kutambua hilo? Kwa nini basi wazungu wanashindwa kutambua hilo? Instead they are keeping exploiting. Exploiting, they keep exploiting Africa, African resources. They keep exploiting and denaturing the African culture. They keep exploiting and injecting the Western propaganda. Yani kumharibu mtu mweusi asijitambue, awe mpumbavu, awe mpuuzi mpuuzi, awe mjinga, ili wao waendelee kuiba rasilimali. Kwa sababu kwa lugha nyepesi ama kwa lugha moja ama nyingine, ujinga wetu wa Afrika, ndo basi ndo utajiri wao wazungu. Mnavyozidi kuwa mijinga ndivyo wao wanazidi kuwa matajiri. Mnavyozidi kuwa vibaraka ndivyo wao wanazidi kuwa matajiri. Mnavyozidi kuona rasilimali zenu hazina maana ndivyo wao wanazidi kuwaibia vizuri zaidi. Kwa sasa ndama ejali mwenda ni kimbembe ngulumbembe. Gabon ni nchi ndogo tu, ndogo sana Gabon. Nchi ndogo sana lakini imebarikiwa kidogo, imebarikiwa na madini kadha wa kadha na ardhi yenye rutuba na ardhi ambayo inafaa kwa kilimo kwa 95%. Hiyo ni Gabon hiyo, lakini bado still among of the very poorest country in the world. Bado maskini ni sifa kwao, bado madeni ni sifa kwao, bado vurugu ni sifa kwao, bado hakuna chochote. Na ukiangalia watu wako milioni 2, can you imagine?
Can you imagine? Unasema wazungu, can you imagine? Vuta picha, wako milioni 2 tu. Na ile nchi ya Gabon, na mbili nchi ya Gabon 88%. 88% ile nchi imefunikwa na misitu. Lakini bado Mifaransa iko pale tangu mwaka 1800 na ngapi huko, 88, 84, 88, tangu mwaka 1960 mpaka sasa Mfaransa yuko pale Gabon, yuko pale, alikuwepo Burkina Faso, alikuwepo hapo Niger, alikuwepo huko Mali, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Equatorial Guinea, French Guinea, walikuwepo kote huko, walikuwepo wao kote huko, walikuwepo Wafaransa huko, wanaiba na kuchota, wanaiba na kuchota. Gabon inafahamika kama the Garden of Africa, Garden of Africa kwa sababu ya uoto na ardhi yenye rutuba na madini na nini. Ina nchi milioni 2 tu, lakini bado nchi ni maskini. Ukiangalia sana unagundua kwamba wapo Wafaransa pale, uongozi wa hovyo, vibaraka, Omar Ali Bongo tangu miaka hiyo. Omar Ali Bongo, Ama Omar Bongo mwenyewe tangu miaka hiyo 967. Kabla hapo alikuwa kiongozi mmoja ambao ndo kama muasisi wa taifa hilo 960, 967 akafa, akaingia Omar Ali Bongo akiwa na miaka 32, akaongoza Gabon mpaka mwaka 2008 na 9, bado Gabon nchi masikini. Akachukua mwanae ambao ndo Ali Bongo akaongoza nchi mpaka mwaka 2023, bado Gabon ni masikini. Familia moja imeongoza nchi moja miaka 53, bado Gabon ni masikini. Mambo ya ovyo sana. Hii ni Afrika. Tukiwaambia viongozi mnaanza kutufuatilia. Tukiwaambia, tukiwapa elimu, fanyeni hivi na hivi, fanyeni hivi na hivi kwa manufaa ya Waafrika, wanakuwa bado watu hawaelewi. Kwa maana ni kwamba viongozi wetu si nani kawaroga? Nani kawaroga viongozi wetu? Kwa nini viongozi wetu wamekuwa wanafikiria sana kuhusu wakubwa zao? Kwa nini viongozi wetu wanaongoza mataifa kwa matakwa ya wakubwa zao, sio kwa matakwa ya raia? Kwa nini viongozi wetu hawachukui maoni ya raia? Gabon huko. Baada ya hapo Umoja wa Ulaya basi unajadili swala la Gabon, nadhani vikwazo inafuata. Baada ya hapo basi kampuni kubwa ya Ufaransa ya uchimbaji wa madini huko nchini Gabon pia imesitisha shughuli zake. Baada ya hapo utasikia ECOWAS pia wanawekea vikwazo Gabon, utasikia Marekani hivyo hivyo. Baada ya hapo utasikia pengine sasa njama, uvamizi unapangwa tena, uvamizi unapangwa tena. Baada ya hapo Gabon wasipokuwa makini, huenda hata wao wenyewe wakageukana wakaanza kupigana wao kwa wao wasipokuwa makini. Maana unapopindua nchi lazima uwe na msimamo, muwe na msimamo wote, muwe kitu kimoja wote. Na baada ya hapo rais wa Gabon, kiongozi wa Gabon ambaye by the way ni kibaraka tu huyu, huwezi ongoza nchi na familia nchi wewe na familia yako miaka 53 alafu you just doing nothing. Yaani hamna unachokifanya. Maisha gani sasa haya? Uongozi gani huu? Takataka gani hizi sasa? Basi miaka 50, kuna miaka ile 20, 30 kwamba labda mlijisahau. Miaka mingine 20, fanyeni basi makubwa. Fanyeni basi makubwa, rudisheni watu fadhila, badilisheni sera za nchi ili wananchi basi wanufaike kupitia nyie, kwamba mbali na kwamba mmekaa miaka 50 madarakani, lakini mmefanya 1 2 3, miaka 50 afu hamna kitu. Viongozi wa Afrika wanakuwa na matatizo gani kichwani? Yaani shida ni nini nyie viongozi wa Afrika? Yaani mnafeli wapi? Mnakwama wapi? Yaani mpewe nini ili mlete maendeleo Afrika? Changamoto kubwa ndio hiyo. Basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mwana ukuu wa Mwafrika, niwaalike wote ndani ya Ubabe wa Kivita na historia ya dunia kupata maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga na kuishi maisha halisi. Utapiga simu namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65.
kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Hii namba ni kwa ajili ya WhatsApp tu. Nitumie message moja kwa moja WhatsApp nikuunganishe na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, upate taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Hiyo ni Gabon. Sasa ukiangalia wananchi kama ilivyo, nimekumbuka mwaka 2017, 17 nadhani, kipindi wanamuondoa madarakani, ama 17 18, kipindi wanamuondoa madarakani Robert Gabriel Matibili Constantino Mugabe. Pia vile vile jeshi liliingia mtaani na wananchi waliandamana sana kuliunga mkono jeshi la taifa hilo. Pamefanya kazi ya maana sana kumuondoa madarakani Robert Matibili Constantino Mugabe. Tulitegemea baada ya jeshi kuchukua nchi wakina Mnangagwa hawa na Emmerson hawa, tutegemea kwamba baada ya kuchukua nchi basi kungekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya Zimbabwe. Lakini Zimbabwe hakuna mabadiliko yoyote yale mpaka sasa. Hakuna mabadiliko yoyote yale mpaka sasa ndani ya Zimbabwe. Ni utopolo mtupu. Na ukienda pia tunaona pia vivyo hivyo, isipokuwa Sudani wao walimwagana kidogo ubongo, walipasua pasuana, ukaingia utawala mwingine mpya wa kijeshi. Bado mpaka sasa huko Sudani hapakaliki, hapaliki, hapapakuliki kama vile peponi, kama asemavyo dada yangu Wagara kutoka upande huko wa Sweden. Vivyo hivyo tumeona upande wa Mali, jeshi lilichukua nchi na mwisho wa siku raia wengi waliunga mkono jeshi la Mali la Assimi Goita, na mwisho wa siku Assimi Goita anafanya vizuri sana nchini Mali, anafanya vizuri sana. Vivyo hivyo toka Burkina Faso, mwaka jana nadhani kuna Ibrahim Traore, kijana mdogo sana mwenye miaka 35 36, mpaka sasa, naye alivyochukua nchi tukaona wananchi wameandamana kuliunga mkono jeshi, na mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana. Ibrahim Traore ana misimamo ambayo isiyo ya kawaida. Tumeona pia vivyo hivyo nchini Gabon ambako mapinduzi yametokea baada ya Ali Bongo, mtu ambaye bado ni anaumwa, mtu ambaye bado ni mgonjwa, anang'ang'ania, mtu ameparalyze, anang'ang'ania kuendelea kubaki madarakani, akili imechoka, familia yake imekaa miaka 53 madarakani, bado wanataka waendelee kuwa viongozi, waendelee kuibia nchi, anang'ang'ania, anang'ang'ana ya nini? Anang'ang'ania, anamng'ang'ania nani? Basi baada hapo pia basi Ali Bongo naye yupo kizuizini. Tusubiri matamko, tusubiri wazee wa matamko kutoka Ulaya, wazee wa matamko kutoka Marekani, wazee wa matamko kutoka Ufaransa. Ufaransa anazidi kupoteza. Hili ni taifa la saba kama sio la sita Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini kufanya mapinduzi ya kijeshi na nchi mataifa hayo kutawaliwa na makamanda ama majenerali ili kuweka hali ya nchi sawa, kudhibiti wala rushwa, kudhibiti utapeli, kudhibiti unyonyaji unaoendelea katika mataifa hayo. Na kwa bahati nzuri basi kuweza kuwaneemesha angalau wananchi wakapata kunufaika na rasilimali za mataifa yao, na sio rasilimali za mataifa yao kuwanufaisha watu wengine kabisa kutoka maeneo mengine. Kwa bado tusubiri wazee wa matamko. Je, wataitenga Gabon? Je, wataiwekea vikwazo Gabon? Je, ECOWAS atavamia Gabon kijeshi ama atafanyaje? Kwa bado mambo ni mukide mukide, bado ni kimbembe ngulu mbembe. Na hii ndio Afrika yangu, na sisi ni Waafrika sio kwa sababu tunaishi Afrika. Sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Alizungumza sijui ni Kwame Osagyefo Nkrumah kama sikosei, sijui alizungumza nani, lakini itabaki kuwa hivyo. Tutasimama na Afrika daima. Basi asante wananzengo, turudi kule kule kwenye mzaa mzaa wa mbuzi. Mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama. Ni kimbembe ngulu mbembe, ndama jali umwenda. Basi ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.